Disemba 17 mwaka 2024 ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwenye mfululizo wa ripoti ambazo zinaambatana na makala mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziripoti hapa kupitia Yuhoma Media Crew. Kuna kundi fulani hivi la waimbaji wa muziki wa Injili kwa mwaka 2024 walitubariki na wimbo unasema, sijui hili limeniumiza sana, mara hili limeniuma, awamu hii nimeumia sana, na maneno mengine huko juu siyajui, ila kimsingi huwa ni wimbo ni upendao sana. Sasa huko Ulaya nako wimbo ni huo huo ukisindikizwa na mapambio. Wajerumani hawataki mchezo, wameamua wamlize kansela wao Olaf Scholz, ambapo ile Bundestag inatarajiwa kupiga kura ya kutokuwa na imani na serikali ya kansela Olaf Scholz, ambapo uchaguzi umepangwa kufanyika mwezi Februari mwaka 2025. Kabla niwape hiyo story, niwakumbushe wakati wa mapumziko huu ninawakutanisha na ndugu zangu PMP Company Limited, wataalamu wa kujenga vyoo vya kisasa visivyojaa kwa gharama nafuu za kufunga mwaka 2024 na kukaribisha mwaka 2025. Wapigie sasa hivi PMP Company Limited kupitia simu namba 0768 64 32 43, wakipatikana jijini Dar es Salaam, ambapo watakuja kuangalia eneo lako, mtakubaliana bei, halafu wao watatumia gharama zao kufanya ujenzi. Wakimaliza basi utawalipa stahiki yao kwa mujibu wa makubaliano na mkataba mliokuwa mmeingia. Hiki ni kiwango cha juu kabisa cha uaminifu na kujiamini kwa hawa watu wa PMP Company Limited kwenye ufanyaji wao wa kazi. Piga simu sasa hivi. Sasa twendeni huko Bundestag, Ujerumani. Kwa sasa hapa duniani watu wameichoka Marekani kiasi kwamba yeyote anayefungamana na Marekani anachukiwa mpaka na mwewe. Ila sasa hakuna namna, inakuwa ni vigumu kuiangusha Marekani kwa wakati mmoja. Wanaanza kuiua mdogo mdogo kama ambavyo walifanya wakati wa ukoloni kwenye ile kanuni ya divide and rule. Ukiangalia Ufaransa kumewaka moto, Uingereza panavuja damu, Hungary pamechangamka, Korea Kusini mwali kaenda na maeneo mengine yote. Na sasa bundi mtoa roho kahamia pale Ujerumani, ambapo wabunge wamechoshwa na sera za kansela wao na wameazimia wamle kichwa siku chache zijazo, aende akacheze wanakocheza wenzake. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amemuomba rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier kulivunja bunge baada ya kushindwa katika kura ya kutokuwa na imani naye ambayo waliitisha bungeni siku ya jana, ambapo walikuwa wanataka kuona iwapo wabunge bado wana imani na serikali yake. Hii ni moja kati ya stori kubwa sana ambayo ina trendi kwa hivi sasa. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alipeleka muswada bungeni kwa ajili ya kupata kura ya imani baada ya serikali yake kuanguka mwanzoni mwa mwezi Novemba. Sasa Rais Steinmeier ana muda wa siku 21 ikiwa ataamua kulivunja bunge, na baada ya hapo kutakuwa na siku 60 kabla ya kufanyika uchaguzi wa mapema, ambapo kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alipendekeza uchaguzi huo ufanyike tarehe 23 Februari mwaka 2025. Yani hapa story ni hivi, kulikuwa kuna sakata linaendelea ambapo wabunge katika bunge la Bundestag pale Ujerumani walikuwa wanaonesha kwamba hawana imani na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Kwa hiyo Olaf Scholz akawa amelazimika sasa kuitisha mkutano au kwenye vile vikao vya bunge ili wabunge wakapige kura ya kutokuwa na imani naye au kuwa na imani naye. Sasa wabunge 207 peke yake wa chama chake cha SPD ndio ambao walimpigia kura katika bunge la taifa hilo, huku wabunge 394 wakipiga kura ya kutokuwa na imani naye na wengine 116 wakijizuia kupiga kura. Na Scholz alikuwa anahitaji kura 367 ili aweze kuishinda kura hiyo, na kwa bahati mbaya kaangukia pua vibaya mno. Wabunge 394 wamesema hawana imani naye, huku wabunge 207 wakisema wana imani naye. Yaani ndani ya mwezi mmoja tumeshuhudia matukio ya namna hii makubwa kama matatu. Tumeshuhudia kule Ufaransa ambapo waziri mkuu wa pale Ufaransa naye aliliwa kichwa mara baada ya wabunge wa pale Ufaransa kutokuwa na imani na waziri huyo, na hivi sasa wanamsubiria bwana Emmanuel Macron. Lakini tukaenda kule Korea ya Kusini ambapo wabunge na wenyewe wa kule Korea Kusini Walionekana kutokuwa na imani na rais wa Korea ya Kusini na baadaye wakamla kichwa, na hawa wote ni washirika watiifu kabisa wa Marekani na hivi sasa imehamia pale Ujerumani. Awali Olaf Scholz wakati akihutubia bungeni kabla ya wabunge kushiriki katika mchakato huo wa upigaji kura, alielezea mipango yake ya matumizi katika masuala ya usalama, biashara pamoja na ustawi wa jamii, na baadaye mpinzani wake Friedrich Merz kutoka kambi ya upinzani ya wahafidhina kutoka ile CDU/CSU alikuwa na maswali magumu sana kwa Scholz, akitaka kujua kwa nini mipango hiyo hakuitekeleza mapema katika uongozi wake, akisema kansela huyo hapaswi kupigiwa kura ya kuwa na imani naye. Baadaye Scholz akaendelea kuitetea serikali yake akisema imepiga hatua ndani ya miaka mitatu iliyopita, ikiwemo kuongeza bajeti ya wizara ya ulinzi. Sasa changamoto ambazo zimemkuta kansela wa Ujerumani Olaf Scholz zilianzia tarehe 6 Novemba mara baada ya kumtimua kazi Christian Lindner ambaye huyu alikuwa ni waziri wa fedha kufuatia miezi kadhaa ya mvutano juu ya bajeti ya mwaka 2025. Hatua hiyo ilifanya chama cha Lindner cha Free Democrats FDP kujitoa katika serikali ya muungano na kumwacha Scholz na serikali ya wachache wa vyama viwili vya Social Democrats SPD pamoja na kile chama cha Kijani. Masuala ya kiuchumi pamoja na kijamii ndiyo ambayo yametawala mjadala, ikionyesha kampeni ya uchaguzi ambayo tayari imekuwa ikifanyika kwa kipindi kirefu. Friedrich Merz amemshutumu Olaf Scholz kwa kuliacha taifa katika moja ya machafuko mabaya zaidi tangu enzi baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Yaani wanasema Olaf Scholz kaliharibu hilo taifa, haijawahi kutokea, hawawezi hata kulinganisha na kile ambacho kilitokea baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Ifahamike Ujerumani ina matishio makubwa sana ikiwemo mdororo wa pili wa uchumi ambapo Ujerumani inakabiliwa na changamoto katika namna ambayo wanashindwa kujua wanaweza wakatoboa vipi katika sekta ya viwanda pamoja na mauzo katika maeneo mbalimbali duniani. Olaf Scholz yeye alijifanya kama bingwa fulani hivi katika sekta ya ulinzi na anatajwa kwamba ni miongoni mwa viongozi ambao wamekuwa na matumizi mabaya sana katika serikali yake, huku akisema anatarajia atafufua uchumi wa taifa hilo katika kipindi cha miaka ijayo kama atapewa ridhaa tena. Sasa bwana Olaf Scholz yeye amesema, mimi nimeamua kufocus katika sekta ya ulinzi kwa sababu kila kitu kinategemea usalama wetu, ustawi wetu wa baadaye, ushindani wa uchumi wetu, ajira nzuri na mafunzo bora na hatimaye mshikamano wa kijamii katika taifa. Anasema ikiwa kuna nchi duniani ambayo inaweza kumudu kuwekeza katika siku zijazo ni sisi. Amebainisha akisema kwamba deni la Ujerumani lilikuwa karibu 60% ya pato la taifa, wakati kwa sasa linazidi 100% katika mataifa mengi ya nchi za G7. Kutokubaliana juu ya sera ya uchumi na kiwango cha matumizi ya umma tayari nimekuwa ni moja kati ya sababu kubwa ya kuanguka kwa serikali ya zile pande tatu. Tangu kufutwa kazi kwa waziri huyo wa fedha, basi mambo yameharibika vibaya mno katika taifa hilo la Ujerumani. Kansela wa Ujerumani hadi hivi sasa tunapozungumza ni kwamba anapitia mambo magumu sana. Bwana Olaf Scholz yeye kwa hivi sasa kitu pekee ambacho amebakiwa nacho ni kusubiria hiyo tarehe 23 mwezi Februari waje wamle kichwa ili mwisho wa siku maisha mengine ya raia wa kule Ujerumani yaendelee kama kawaida. Lakini pia ukiachilia mbali swala hili la kuanguka kwa uchumi wa Ujerumani pamoja na hali ya sintofahamu ambayo imeifanya Ujerumani iendelee kudharaulika. Unajua Ujerumani ni moja kati ya mataifa ambayo yana uchumi mkubwa sana katika lile bara la Ulaya, lakini kwa hivi sasa hali imekuwa ni dhaifu hali, wanashindwa kujua waanzie wapi waende wapi, na hasa ikizingatia kwamba hivi sasa rais ambaye amerejea madarakani wa 47 wa Marekani Bwana Donald Trump anaonekana kutounga mkono sera ambazo zimekuwa zikitawazwa na hizi mataifa mbalimbali kama German pamoja na maeneo mengine. Sasa ukiachilia mbali sababu hizo za kiuchumi, kiulinzi, kijamii pamoja na mambo mengine, ni kwamba taifa hili kwa hivi sasa ambalo lina uchumi mkubwa barani Ulaya lina namna ambavyo linahangaika kufufua sekta ya viwanda, ambapo bei ya nishati kule Ujerumani kwa hivi sasa imekuwa ipo juu sana, lakini pia unaambiwa wanahangaika sana kufanya ushindani na taifa la China.
Ujerumani kwa hivi sasa inakabiliwa na changamoto kubwa ya siasa za kiulimwengu kama vita vya Urusi nchini Ukraine, kurejea kwa Bwana Donald Trump kama rais wa Marekani, ambapo kunatoa wasiwasi juu ya ushirikiano wa taifa hilo kubwa na jumuiya ya kujihami ya NATO pamoja na masuala mengine ya kibiashara. Kwa mujibu wa hizo kura za maoni ambazo zimefanyika ni kwamba zilitoa mwelekeo ambao sio mzuri sana kwenye chama cha Bwana Olaf Scholz SPD ambacho kinaonekana kuwa nyuma ya kambi ya upinzani. Na moja kati ya viongozi ambao walizungumza ni kiongozi ambaye anatoka kwenye kile chama cha AfD anayefahamika kama Alice Weidel, ambaye anadaiwa kwamba huyo anaweza akachukua mikoba ya Olaf Scholz, lakini vyama vingine vinasisitiza kwamba havitajiunga na chama hicho kuunda serikali ya muungano. Ifahamike kwa mara ya mwisho kabisa kura ya imani katika bunge la Ujerumani ilifanyika mara tano katika historia ya taifa hilo. Mara tatu serikali ilishindwa kupata wingi wa kura na kulazimisha uchaguzi wa mapema kama ambavyo ilifanyika mwaka 1972 wakati wa kansela Willy Brandt, lakini pia mwaka 1983 wakati wa kansela Helmut Kohl na mwaka 2005 wakati wa kansela wa Ujerumani alikuwa anafahamika kama Gerhard Schröder, ambaye huyu naye aliondolewa kwa wale wabunge kutokuwa na imani naye. Ni mwendelezo wa kuanguka kwa mihimili ya Marekani kwa maana ya wale vibaraka watifu wa Marekani, na mwisho wa siku sasa dunia inaendelea kujivua gamba kama kawaida. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, nakumbuka kuna siku moja amewahi kuzungumza akasema ataanguka mmoja baada ya mwingine na Urusi wataiacha vile vile, kwa sababu yenyewe inafuata misingi ya kidemokrasia, inafuata misingi ya haki na inafuata misingi ya kila mmoja kuwa na sauti katika eneo ambalo linahitaji maamuzi ya mataifa mengi. Sasa hiki kinachoendelea Ujerumani, unaweza kusema na sisi pia kwenye comment section hapo chini ili uwe sehemu ya familia ya Yuhoma TV Club. Lakini pia msisahau kuendelea kumpigia simu PMP Company Limited ili aweze kuwajengea vyoo vya kisasa ambavyo havijai, vyoo ambavyo vinachukua eneo dogo, vinapamba nyumba. Lakini kama haitoshi ni kwamba wanatumia gharama zao katika ujenzi, na baada ya hapo wewe utawalipa mara baada ya wao kuwa wamekamilisha shughuli hizo za ujenzi wa hivyo vyoo vya kisasa ambavyo havijai. Ifahamike hii ni Yuhoma Media Club.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.